Utunzaji wa kumbukumbu kwa upande wa wafanyabiashara, na ili serikali iweze kupata kumbukumbu sahihi, basi sheria hiyo ilitungwa ili wafanyabiashara kwa awamu tofauti waweze kununua na kutumia mashine kwa usahihi. Kwa hiyo zoezi hili au sheria hii ilianza tangu mwaka 2010 kwa awamu ya kwanza wale wenye turnover za juu, lakini pia ikaja awamu ya pili kwa wale wenye turnover ya kuanzia milioni 14 na kuendelea. Na hiyo, ndugu mwenyekiti, milioni 14 kwa mwaka kama mauzo ghafi kwa siku ni kama shilingi chini ya shilingi 40,000. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti hapo, nimemshukuru kwamba kama ikiwezekana basi mashine za EFD ingefaa zitumike kwa wafanyabiashara wote, lakini serikali iliweka kwa awamu, lakini tunaamini kwamba mwisho wa siku wafanyabiashara wote wanatakiwa waje watumie hizo mashine kama ambavyo utaratibu wa awamu ulivyowekwa. Sasa kwa mkoa wa Ruvuma, kwa mwanzoni ni bahati mbaya sana kwamba kulikuwa na hakuna mwitikio mzuri, lakini tunashukuru kwa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara tumeendelea kuelimishana, na sasa naweza nikakiri kwamba jumuiya imelipokea hilo na tumeendelea kwa pamoja kuwaelimisha wafanyabiashara waweze kutumia hizo mashine, wanunue na kutumia mashine za EFD. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba sio wote ambao wamelipokea hili swala la kununua na kutumia mashine za EFD. Ndio kwa maana sasa mamlaka ya mapato inatupasa kufuatilia kwa karibu, kutumia mbinu mbalimbali ambazo zitusaidie kuona kwamba wenzetu wanatumia sawasawa mashine. Moja ambalo limejitokeza hapa kama ni kero ni hili ambalo la kuweka maofisa kwenye sehemu za biashara. Ndugu mwenyekiti, hili jambo liko kisheria. Tunapohitaji kutest au kuweza kutambua vizuri mauzo ya mfanyabiashara, basi kwa mujibu wa sheria tunaruhusiwa kuchagua maeneo na kustation officer ashinde pale, kama tungekuwa na uwezo hata wiki, lakini tunaweka siku moja, mbili, tatu. Na hili limetuonyesha tofauti kwamba unaona kabisa mfanyabiashara ambaye ungetegemea mauzo yake akuletee pengine sio chini ya 500,000, lakini kwenye mfumo wetu utakuta inakuja 20,000, mwisho 100,000. Tulivyofanya hiyo majaribio, taarifa takwimu tunazo, utakuta mauzo yanaenda mpaka 800,000 hata milioni, au kwa uchache 400,000. Kwa hiyo wito tu kwa wafanyabiashara kwamba lengo la kuleta kuweka watumishi kwenye sehemu za biashara sio kuvizia na sio kuwinda kama wanavyosema, ni swala la uwazi kabisa, na kwamba tunapofika kwenye sehemu ya biashara hatuvizii, tunajitambulisha kwamba tumefika hapa leo, lengo letu ni kutaka endelea kufanya biashara kwa kutoa risiti. Kwa hiyo ile inakuwa friend, ni kwamba yeye anajua kuna mtu wa TRA, basi aendelee kufanya biashara yake kama anavyotaka mpaka mwisho, ili tuweze kujua, je, mwenzetu kweli mauzo yako ni shilingi 50,000 au 100,000 kwa siku au zaidi au pungufu. Baadaye tunafanya mawasiliano ili kuweza kuweka